Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Naam, Nyanga Online TV leo tumepata bahati ya kumtembelea coach ambaye amevumbua kipaji cha Feisal Salum Toto, mchezaji wa klabu ya Yanga, mabingwa mara 27 ligi kuu Tanzania bara, kutoka hapa Zanzibar ambako Mapinduzi Cup michuano inaendelea hapa, na tarehe 13 itakuwa ndio siku ya fainali. Endelea kukaa karibu na Nyanga Online TV kwa ajili ya kupata matukio yote ambayo yanatokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Rich Card coach ambaye amefanya mengi sana hapa Zanzibar, tutakujuza, tutaongea vitu vingi sana. Endelea kuenjoy. Sawa, tumzungumzie Feisal Salum Toto, mmoja wa wachezaji ambao wanaimbwa sana kwenye ligi yetu ya Tanzania, lakini pia timu ya taifa. Amekuwa na ubora mkubwa sana. Amepita kwenye mikono yako na umemfundisha takriban zaidi ya miaka miwili. Feisal alikuwa ni mchezaji wa namna gani wakati bado akiwa kinda?
Feisal ni mchezaji matata alikuwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anapenda kucheza ndondo alikuwa, kwa sababu ni mchezaji lakini alikuwa anapenda mazoezi timu yake, alafu alikuwa anaheshimu wachezaji wenzake, anaheshimu viongozi, lakini pia alikuwa anafuata matakwa ya klabu kama nilivyosema. Na sisi klabu yetu sisi ilikuwa kwamba kama mtu anatokezea mfano kuihitaji timu yetu sisi ama mchezaji kwenda kucheza amecheza maskani, basi tunamwambia wakati uko mapumziko bora chukua timu nzima ili iweze kuja kucheza. Nadhani hata Nyanga alikuwa anakuja kuchukua wachezaji kutoka kwetu na kuchezesha ligi, lakini tulikuwa hatuwezi kumbania mchezaji kwa sababu ni kipindi ambacho ni free. Na kama ni free maana kwamba kama coaching hutakiwi umbane mchezaji, umpe free ili afanye kile kitu ambacho anachojisikia katika moyo wake, lakini asivuke mpaka na asivunje nidhamu ya klabu.
Sawa, Feisal umekaa naye mwaka gani? Unaweza ukatupa ka historia kidogo. Yaani alikuja kwenye timu yako mwaka gani na akatoka kaelekea wapi na akiwa na umri gani kipindi hicho?
Fei alikuja umri mdogo sana, nadhani alikuja takriban pale alikuwa na miaka kama 10 Fei katika timu yangu, kwa sababu nimemhamisha katika timu ambayo ya Aston Villa, alikuwa daraja la Juvenile. Kipindi hicho watu walikuwa wanamuita Iniesta, lakini wengi walikuwa hawakuweza kujua kipaji chake vipi atakuwa Feisal Salum. Lakini mimi baada ya kuona katika pita pita zangu mechi ambazo anacheza, nikaona huyu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza timu yangu, kwa sababu timu ya Kriski ilikuwa ni timu ambayo yenye majority ambayo mastaa, yani wachezaji wa kitoto ambao wa Juvenile, Junior Central, kwa sababu tulikuwa na madaraja matatu, lakini na ile timu ilikuwa inapata udhamini, na ndio maana tulikuwa tuna wachezaji kila aina, kwa sababu timu yetu sisi ilikuwa inapata fursa kusafiri kwenda East Africa Cup, kwenda kucheza mashindano yale ya Kriski, na Mungu kajalia kwamba kule pia alikuwa anaonekana, na hapa alikuwa anacheza timu za vijana. Basi ndio safari yake Feisal Salum ilivyoanzia hapo, na bidi tayari kwamba mpaka sasa hivi hapo alipo.
Sawa, labda sisi tunamfahamu kama Feisal Salum Toto. Hilo jina Toto limetoka wapi?
Jina la Feisal Toto limetokana na mchezaji mmoja anaitwa Fei Toto ambaye aliwahi kucheza klabu ya Zimamoto, ambaye ana height ni mrefu, alafu alikuwa na shoot kama ambazo anazipiga mwenyewe Feisal Salum sasa hivi. Nabidi na alikuwa quality ile ile, nabidi watu wakaona huyu tumuite Feisal Salum Toto, nabidi ndio jina ambalo mpaka leo ambalo anaweza kutumia.
Sawa, akiwa mdogo kabisa mmemchukua akiwa mdogo, almost akiwa kama na miaka mingapi?
Ana miaka 10, 11 kama hivi, kitu kama hicho, 11, 12, kitu kama hicho Feisal Salum.
Sawa, akiwa mdogo kabisa alikuwa ni mchezaji wa aina gani? Yaani ukikaa naye kambini, ukiwa naye unamfundisha mazoezi, wewe ulikuwa unamwona kama ni mchezaji wa aina gani?
Feisal Salum ni mchezaji ambaye anapenda matani, sio matani, anapenda maskhara, kwa sababu hata wachezaji wenzake alikuwa anawatania mazoezini, kwenye mechi, kwa sababu alikuwa anamuita wenyewe Fei Kwacha, Fei Kwacha maana ni jina la utani, maana anapenda kusema sana. Nabidi tayari akawa ana happy kubwa katika, lakini discipline ilikuwa iko juu, hakuwahi kumvunjia mchezaji mwenzie heshima hata siku moja mpaka timu anaondoka.
Akiwa bado mdogo kabisa, mpo naye pale kambini, alikuwa anawapenda wachezaji gani kwa hapa Tanzania?
Fei Alikuwa anapenda mpira duniani ambao anampenda sana Iniesta, na mwenyewe alikuwa anajiita Iniesta, mimi Iniesta.
Iniesta huyu wa Barcelona.
Yes, mimi Iniesta bwana, kwa sababu na nikamuuliza kwa nini unampenda Iniesta? Mimi unioni father quality yangu mimi kama Iniesta, unaniona nilivyo? Na nikamwambia ya najua ninavyokuona mwenyewe. Basi Mungu atakujalia mwanangu, utakuwa kama yeye. Akanambia mimi nina malengo makubwa kufika ndoto yangu ili nifanikiwe zaidi.
Simba na Yanga ni vilabu vikubwa ambavyo vinafanya vizuri sana soka la hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki na barani Afrika. By the way, ndo moja dabi kubwa. Fei Toto amecheza Yanga na amepata mafanikio makubwa. Wengi wanafikiri inawezekana pia Fei Toto alikuwa na mapenzi na klabu ya Yanga tangia akiwa mdogo.
Hapana, na ndio maana nikasema ndoto yake ilikuwa sio kucheza soka la Zanzibar naweza kusema au la Tanzania, kwa sababu ile ni njia tu moja, lakini Fei alikuwa hana ile kupenda ile mimi mshabiki wa Yanga ama mimi wa Simba au mimi wa Azam. Unajua Feisal Salum aliwahi kwenda katika kituo cha Azam kipindi ambacho yuko mdogo sana, nadhani kienda pale kama ana miaka 18 kama hivi, nabidi alienda pale. Kwa bahati ilikuwa viongozi, unajua Azam jinsi ambavyo walivyo, wakaona si pengine sio lolote mtoto, nabidi akaamua kurudi zake Zanzibar. Kurudi Zanzibar, Sir Chris tukaamua tumuuze JKU, nabidi pale ndo safari yake ilipoanzia mwenyewe ya kisoka, lakini bado Fei ana safari ndefu, lakini alikuwa hapendi timu za kibongo, tuseme kweli.
Sawa, ukaribu wako na Fei Toto umemlea akiwa bado mdogo, umekaa naye kwa muda mrefu, bado mna ukaribu kama coach?
Da, tuna uhusiano mkubwa sana na yani katika mtu ambaye ana respect kuliko kitu kingine, kwa sababu kuna mzee wetu mmoja anaitwa Mr. James Kaleza ambaye ndo mratibu wangu mimi na ndo mratibu wa Feisal, ambaye katulea kwa maadili mazuri na heshima kubwa na Feisal, kwamba tuseme kwamba arudi sasa hivi basi ujue atakuwa na Richard, kwa sababu ni mtu ambaye anasikiliza maneno yangu, anasikiliza jinsi nilivyo, kwa sababu ninamrespect na yeye ananirespect, kwa sababu tunaheshimiana na ananiheshimu, na ndio maana nikasema kwamba ni mtu ambaye wa pekee kwenye maisha yangu ambayo ya kisoka na pamoja na wengine, kwa sababu wako wengi, nadhani wapo kina Hilika, kina Cheda, kina Hussein Deko, umeona, wapo kina Sangula, wapo kina Chinga Kasidi, wapo wachezaji wengi sana, kina Chidikariki, kina Kwelani, wako wengi, kina Alshabani, lakini bado kwamba wana muda na kila mmoja katika klabu yake.
Mafanikio ambayo yupo naye pale katika klabu ya Yanga kama coach unaridhika nayo?
Anarizika nayo kwa sababu kwanza anacheza na ndo kitu cha kwanza, cha pili anamheshimu, cha tatu anapendwa. Inabidi hivyo ni vitu vikubwa ambavyo katika soka letu la Tanzania upendwe, ukubalike, uheshimiwe, upewe thamani, maana yake kwamba wewe una uwezo wa kucheza kokote.
Kwa Tanzania amefanya vizuri, pasipo shaka kila mtu anaona mafanikio yake. Wewe kama coach ambao umekaa naye muda mrefu, unafikiri Fei Toto ange afanye nini sasa kumove kutoka pale klabu ya Yanga labda kwenda kimataifa, na ungetamani labda aende akacheze klabu gani?
Fei kwanza azidishe jitihada, mazoezi kwa nguvu, aonekane uwezo wake, kwa sababu national team ndio itaonekana zaidi na klabu yake akicheza ndio ataonekana zaidi. Pasipo na kucheza national team ama kucheza klabu yake hawezi kuonekana. Inabidi aanze kufanya kazi zaidi. Mimi naamini haivuki hata mwakani inabidi Feisal Salum kishaondoka Tanzania.
Sawa, kuna picha fulani hivi tulikuwa tunaziona. Kuna picha moja hivi kama amevaa kiatu mdogo kabisa, lakini kuna ile nyingine mmekaa mmesimama. Ile, hebu tukumbushe kwanza ile picha ya utotoni ile, ulimpiga wapi ile?
Ile picha tulipigwa ile na kiongozi wetu ndo ambaye ninakwambia Mr. Philip Kaleza James, alituambia MKN nikupigeni picha kwa sababu ana kitu ambacho kama kumbukumbu ya mzee.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Nadhani ile kama na 5 naona, kwa sababu ya kitu kama hichi, nabidi pale akatupiga picha zile, nabidi akatuambia hizi picha nakuwekeeni kumbukumbu, kwa sababu iko siku mtatoka, mtaondoka Tanzania, watu watakuoneni wachezaji wakubwa au walimu wakubwa, mtakuwa mnahitaji vitu CV, nabidi hizi zitakuja kulindeni katika maisha yenu yanokwenda.
2005. Okay.
Lakini huwezi kuamini sasa hivi sisi wenyewe tunazitafuta zile picha, lakini yeye bado kazibana. Tukiziona karusha kwenye mitandao Facebook tunachukua, unajua, kwa sababu katuambia hizi siwezi kupenda, lakini akiweka sisi tunachukua kwa sababu tayari ni heshima yetu, kwa sababu na mimi mwenyewe nikiona zile picha nacheka, wanangu wananiambia tunakukera Richard. Time nyingine Fair ananiweka ananiambia father, nataka niweke kitu, hebu angalia huko, naangalia, naambia Fair ndio picha gani ya kuniweka mie bwana, na wewe unanitupia, lakini picha hii inabidi nakuwa sina cha kusema tena, unajua. Mimi ninawaambia kwamba wachezaji wa Kizanzibari kwamba waamke, waamue kwamba nini wanafanya, kwa sababu mpira ni business, na kama ni mpira ni business, wafanye kazi moja tu, wasishughulikie kazi mbili, kwa sababu ni maisha mpira. Yanabakia kwa maisha mpira na rafiki anabakia kwa rafiki. Inabidi kikubwa nachowaambia kwamba zidishe jitihada ya kufanya kazi, wafanye mazoezi, wajitume, wajiamini, waheshimu uongozi wao ili wafanikiwe.
Asante sana.
Naam, tumekuwa na coach Richard, mmoja wa makocha ambao anafanya vizuri sana kwenye soka la hapa Tanzania, lakini pia amefanya mambo mengi sana ya kisoka. Tumepiga stori nyingi sana kuhusiana na soka. Feisal Salum mtoto, kama zile picha ulikuwa unaziuliza uliza zilikuwaje, basi coach ametuambia. Anaitwa Richard, yuko hapa Zanzibar. Kutoka katika uwanja wa Mao, uwanja ambao uko hapa Zanzibar, tumepata bahati pia kupiga stori nyingi na coach Richard ambaye amefanya mengi sana katika soka la hapa Zanzibar, akifundisha vilabu kadhaa hapa Zanzibar, lakini kubwa zaidi moja ya makocha ambao Feisal Salum mtoto mchezaji wa klabu ya Yanga amepita kwenye mikono yake. Tumeongea vitu vingi sana, success, mambo kadhaa kuhusiana na wachezaji soka la hapa Zanzibar. Ametoa ushauri pia kwa wachezaji hapa Zanzibar ambao wana ndoto ya kwenda kucheza kimataifa. Mimi ni Super Sam wako MAVALA. Endelea kukaa karibu na Nyanga Online TV kwa ajili ya habari za michezo zote kutoka Tanzania, nje ya mipaka Tanzania. Endelea kuenjoy.